Mwaka 2005 Mwanakwetu alitumiwa pesa na baba yake kiasi kinachokaribia euro 300, ambapo kwa utaratibu wa wakati huo hapo Iringa mjini unakwenda ilipo ofisi ya benki ya Posta waliokuwa na kitengo kinachofahamika kama Western Union Money Transfer jirani na manispaa ya Iringa. Hapo unafika unajaza fomu vizuri, alafu unampa mtoa huduma.
There's always just a chance for you to find romance.
Wakati huo Mwanakwetu ni mwanachuo wa shahada ya kwanza ya sanaa ya habari ya chuo kikuu cha Tumaini Iringa. Akafika posta na kujaza fomu hiyo vizuri, akapanga foleni. Mara nyingi huwa alikuwa anakwenda hapo, na hata mtumishi mmoja wa shirika hilo anayeitwa Winifrida alikuwa akimfahamu mno Mwanakwetu, na yeye Mwanakwetu akivutiwa na sare za watumishi wa benki ya Posta Tanzania. Winifrida alikuwa dada mmoja mrefu, mweusi, ana mwili uliojengeka vizuri. Kwa hakika, msikilizaji wangu, damu ya ndugu hawa wawili zilipatana mno.
The people sing and dance. There's always just a chance for you to find romance.
Winifrida ndiye aliyekuwa anamfahamu mno Mwanakwetu. Kila mara ni raha kubwa kuhudumiwa na mtu mnayependana naye. Siku hii foleni ya Mwanakwetu ikafika na yeye mbele ya macho ya Winifrida. Dada huyu mweusi akaikagua fomu hiyo vizuri na kuuliza swali la mficho, nani ametuma pesa hiyo? Mwanakwetu akajibu ni Baba Francis. Winifrida akawa anacheka, alafu akasema, mkubwa mzima unatumiwa pesa na baba yako? Wewe unatakiwa umtumie baba yako pesa. Wewe ni mtumishi wa umma wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kitambulisho chako nakikumbuka sana. Wewe ni mtumishi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi. Mwanakwetu anacheka tu, lakini huu msumari wa Winifrida umemwingia vizuri sana, na huku akijibu kuwa hii ni pesa ya karo ya chuo. Mzee ananisaidia kuongeza nguvu kidogo ili niweze kumaliza masomo yangu. Winifrida alikuwa amemzoea mno Mwanakwetu, na siku zote hata akikutana naye barabarani akawa anamtania Mwanakwetu namna alivyokuwa akijibu swali la mficho akisema ni Baba Francis. Mwanakwetu akapewa euro zake 300 katika pesa za Kitanzania, zikawa ubaoni anazihesabu. Winifrida akasema, leo CCM mna kampeni wapi? Naona mmevaa kikampeni. Anakuja mgombea wenu wa urais Handsome Boy. Mwanakwetu akajibu, hapana, tuna kampeni za kata ambapo mgombea wetu wa udiwani kata ya Kihesa Musa Nguvu anafanya kampeni pale shule ya msingi Ngome. Winifrida akasema kwa sauti ya chini, mbona namuona kiongozi wenu wa vijana taifa yupo hapa Iringa? Mwanakwetu akageuka kumtazama huyo ambaye anatajwa na Winifrida. Hapo hapo akabaini kuwa ni Emmanuel Nchimbi ambaye alikuwa mwenyekiti wa vijana CCM Taifa.
Moshi oye! Ni mgombea Magufuli au Rais Magufuli? Mgombea Magufuli au Rais Magufuli? Magufuli oye!
Hapo hapo macho ya Mwanakwetu yakagongana na Dr. Emmanuel Nchimbi, maana na yeye alikuwa anafuatilia mazungumzo ya Mwanakwetu na Winifrida katika ofisi hii, maana watu wawili tu walikuwa wamevaa sare za CCM ambao ni Mwanakwetu na Dr. Nchimbi. Dr. Emmanuel Nchimbi alikuwa amevaa shati la kijani na suruali nyeusi. Mwanakwetu amevaa suruali nyeusi ya jeans na pull neck nyeusi, na juu kabandika fulana ya mgombea urais wa CCM Jakaya Kikwete aka Handsome Boy. Mwanakwetu akaufunga mzigo wake wa fedha vizuri, akauweka katika begi lake na kumwaga Winifrida na kwenda kumsalimia mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM Taifa wakati huo, Dr. Emmanuel Nchimbi. Kilimo Chama cha Mapinduzi. Dr. Emmanuel Nchimbi akasema kidumu, Naona mnaongea vizuri na mtumishi wa shirika letu. Dr. Nchimbi akasema. Mwanakwetu akajibu, hey, mwenyekiti, hawa ni wapiga kura wetu, tunaanza kuomba kura mapema mapema. Mwenyekiti Nchimbi akasema hilo ni jambo zuri, ili chama chetu kishinde bila tabu. Mwanakwetu akajibu naam. Alafu akauliza, kaka, mbona upo Iringa? Huko Songea kampeni umemwachia nani? Dr. Nchimbi akajibu, unajua kada, nimekuja hapa mara moja Iringa, kuna mambo yangu ninayaweka sawa. Nadhani kesho jioni nitarudi huko niendelee na kampeni. Lakini jamaa zangu wanaendelea vizuri.
Tunao ushahidi wa kutosha wa uwezo wa kazi wa John Pombe Magufuli kwa kazi alizozifanya katika nchi nzima kwa miaka 20 aliyotumikia katika serikali. Tunao ushahidi wa kutosha wa ahadi zake zinazotekelezwa kwa wakati na kwa heshima kubwa kwa wananchi. Ninyi wananchi wenzangu wa Songea ni mashahidi kwamba alipokuja mwaka 2005 kutusaidia kuomba kura, nikiwa mgombea wa CCM, nilimuomba tusaidie barabara ya Kilimo Mseto Matogoro ipate kiwango cha lami. Akatuahidi kwamba atafanya. Amefanya hajafanya? Amefanya hajafanya? CCM oye! Tunataka kuwaambia bila kigugumizi, tunahitaji rais mwenye uwezo wa kufanya kazi. Tunahitaji rais mwenye kutimiza ahadi zake. Tunahitaji rais mwenye mapenzi na wananchi wake. Tunahitaji rais aliyejitolea na yuko tayari kutumikia. Na huyu ni John Pombe Magufuli. Tunataka rais, hatutaki mfano wa rais. Tunataka rais, hatutaki mfano wa. Na rais wetu ni nani? Pombe Magufuli. Kwa hiyo naomba ndugu zangu wa Songea, yale mambo machache yaliyobaki ambayo ni kero za Songea, sina mashaka hata kidogo kwamba John Pombe Magufuli atayatekeleza.
Leo na kesho nitakuwa katika mkutano wa Bibi Monica Mbega kidogo ili niongeze nguvu. Dr. Emmanuel Nchimbi akauliza, na nyinyi hapa vipi mwaka huu? Mwanakwetu akajibu juu ya hali ilivyo. Alafu akamwambia kiongozi huyu, mbona upo mbali na dirisha? Sogea ukupe huduma. Emmanuel Nchimbi akajibu kuwa ameshasikilizwa, kuna kitu kinakamilishwa. Mwanakwetu akaagana na kurudi zake Kihesa. Uchaguzi ulifanyika vizuri, naye Jakaya Kikwete alishinda urais,
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Monica Mbega alishinda ubunge, naye Musa Wanguvu alishinda udiwani, akawa diwani wa kata ya Kihesa hapo hapo Iringa mjini. Mwanakwetu upo.
Shukuru kwa dhati kabisa ndugu zetu wa vyombo vya habari kwa kazi kubwa walioifanya ya kutoa habari za uchaguzi wa mwaka huu. Mmefanya kazi kubwa, mmefanya kazi nzuri. Naomba tufanye kazi nzuri zaidi ya kusaidia kutibu majeraha ya uchaguzi na kusaidia kuirejeshea nchi yetu umoja na kuirejeshea nchi yetu upendo miongoni mwa Watanzania.
Mwanakwetu siku ya leo anasema nini? Mwanakwetu siku ya leo anajaribu kuukumbuka moyo wa Dr. Emmanuel Nchimbi wa mwaka 2005 wa kuacha jimbo lake na kwenda kuongeza nguvu katika kampeni za ubunge Iringa mjini. Jamaa zangu wanaendelea vizuri. Leo na kesho nitakuwepo katika mkutano wa Bi Monica Mbega kidogo kuongeza nguvu. Hayo maneno Mwanakwetu anayakumbuka tu namna Dr. Emmanuel Nchimbi alivyomwambia Mwanakwetu pale Posta Iringa mjini. Huo ni moyo wa Emmanuel Nchimbi wa mwaka 2005. Mwanakwetu hana hakika kama moyo huo ndugu huyu muungwana wa zamani kama umebadilika. Emmanuel Nchimbi akasema, kidumu, naona mnaongea vizuri na mtumishi wa shirika letu. Mwanakwetu akajibu, mwenyekiti, hawa ni wapiga kura wetu, tunaanza kuomba kura mapema mapema.
Upinzani umeelemewa, uko chumba cha wagonjwa mahututi, unapumulia mashine. Mimi siwezi kuwa sehemu yao. Nataka kokote waliko wanaozusha habari hizi wajue zinanikera, zinaniuzi na zitasababisha tuwachape kipigo kibaya zaidi. Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Emmanuel Nchimbi amemaliza.
Mwanakwetu upo?
Asha, usipate mambo ya dunia, walimwengu watakupoteza ewe dada. Majirani wasikusumbue ewe Asha, hata ndugu zangu wasikudanganye Asha. Wazee wetu wamekwisha tupa uhuru Asha. Ukitaka ndege mimi nitanunua Asha. Asha, usipate mambo ya dunia, walimwengu watakupoteza ewe dada. Majirani wasikusumbue ewe Asha, hata ndugu zangu wasikudanganye Asha.
Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Ukitaka ndege mimi nitanunua Asha. Asha, jaribu kumbuka yeye ninayosema mimi, oh, jaribu kujirekebisha. Asha, jaribu kumbuka yeye ninayosema mimi, oh, jaribu kujirekebisha. Asha, jaribu kumbuka yeye ninayosema mimi, oh, jaribu kujirekebisha. Asha, kumbuka wema Asha mama, mema mengi niliyokutendea, kumbe wewe hukumbuki fadhila yao. Mema mengi niliyokutendea, vijana wa mjini wasingekutambua mama. Mema mengi niliyokutendea. Asha, kumbuka wema Asha mama, mema mengi niliyokutendea, kumbe wewe hukumbuki fadhila yao. Mema mengi niliyokutendea, vijana wa mjini wasingekutambua mama. Mema mengi niliyokutendea.